Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo kweli kweli, ambaye sasa hivi yuko huko nchini Rwanda, anazidi kufanya harakati zake za hapa na pale. Na kuna video hapa ambao mashabiki wengi kweli kweli za kuipenda ya mwanadada Hamisa Mobetto kwa jinsi ambavyo sasa hivi amebadilika umbo lake, jinsi ambavyo sasa hivi kawa mcharo, kawa mzuri kweli kweli. Watu wanasema kwamba Hamisa Mobetto bwana anazidi kung'ara, anazidi kupendeza, anazidi kunoga. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa kuna video hapa ambayo kaweza kuiposti na kuna huyu hapa ambaye anajiita IMK, anajiita IMKM, kwamba IM Hassan, okay. IM Hassani. Jinsi ambavyo jamani ameandika nilikuwa napata shida kidogo kuisoma. So huyu hapa IM Hassan yamekuja na kuandika hii comment yake, na Hamisa Mobetto bwana akawa ameipenda, ikabidi acheke kweli kweli. Watu by the way sasa hivi wanamsema sana Hamisa Mobetto kwa jinsi ambavyo amenenepesha wowo lake, kwamba wowo la Hamisa bwana limekuwa ni likubwa kweli kweli, tena ghafla mno. Limekuwa ni likubwa kweli kweli. Siku zinavyozidi kusonga mbele, mdada huyu bwana labda atakuja kuwa chibonge sana. Kwa sababu ameanza kunenepa kwa ghafla alafu kwa kasi ya ajabu. Amenenepa ghafla alafu kwa kasi ya ajabu. Tunaona kina Wema Sepetu alikimbia unene, lakini vile vile Aunty Ezekiel akakimbia unene. Shiruri kila siku yuko gym anataka kufukuza unene, unaona bwana. Lakini Hamisa Mobetto yeye anaukaribisha unene. Kwa inawezekana sometime anapenda kwamba amekuwa mwembamba siku nyingi, kama Baba Levo ambavyo anasemaga kwamba nimekuwa mwembamba siku nyingi sana na nilikuwa natamani mno kuwa mnene. Kwa hiyo acheni ninenepe kadri ninavyoweza, kwa sababu nilikuwa na utamani sana huu unene, nilikuwa mwembamba siku nyingi. So hata Hamisa Mobetto huenda na yeye alikuwa anatamani unene siku moja aje kuwa na mzigo wa kutosha nyuma, MAKALIO ya kutosha mazito makubwa. So kayapata, wacha enjoy. Sasa kuna huyu ambaye anajiita I am Hassan amekuja na kusema kwamba mwaka huu wanaume watatoa renji sana. Anasema kwamba mwaka huu wanaume sisi tutatoa renji sana. Si kwa mzigo huu ambao mwanadada Hamisa Mobetto anao. So anasema mwaka huu wanaume lazima watatoa Range Rover sana, nyingi mno. Unaona bwana. Baada ya kusema hivyo, Hamisa Mobetto akaja akacheka kweli kweli. Kwanza akaipin ile comment, alafu akaja akacheka akasema da, akaweka emoji za kucheka mno. Kwa maana yake hata yeye pia ameipenda hiyo comment, ndio maana akaipiga na pini kabisa. Unaona bwana, ndio maana akaipiga na kipini kabisa. Yeye akaja akasema kwamba hata kama ingekuwa ni wewe, lazima hapa ungetoa range. Kwamba hata kama ungelikuwa ni wewe, ndo mwanaume, lazima hapo kwa wowo hilo la mwanadada Hamisa Mobetto ungetoa range. Yeye akaja akasema kwamba kigodoro sio kitamu jamani. Yeye akaja akasema sio kigodoro hicho boya wewe. Anasema godoro waga halitingishagi, kwamba godoro waga halitingishikagi. Anasema hiyo ni surgery mtu wangu. Kwa sababu kwamba sasa unanitusi juu ya mwanamke, hata hiyo surgery sio tamu, original ndo tamu bwana. Kwa sababu kwamba sasa si maamuzi yako bro. Anasema wewe nakusumbua nini? Kama unahisi sio tamu, nenda katafute original. Kwa sababu kwamba ila anakaa anajiuliza mbona hili wowowo la Hamisa Mobetto ni ghafla sana. Yakaja akasema kwamba kishaongezwa kwamba kishaongezwa tena kumbe. Anasema mna shape ya kwamba mna shape ya huyu dada ipo kama kwamba mna shape ya huyu dada iko kama puto. Anasema paka liweko upepo. Lakini alikuwa anaonyesha kwamba mbona shape ya huyu dada ipo kama puto, kwamba kuvimba mpaka au kuwepo mpaka kuvimba mpaka liweko upepo. Huyu akaja akasema nadhani ameongeza tena maana nadhani ameongeza tena maana leo limekuwa ni kubwa mno. Kwa sababu kwamba atakuwa ameenda tena kuongeza kama Zanzibar Boss Red alivyoenda kuongeza, na yeye akaona aongeze Iwe kubwa zaidi ili apite Lazarus Boyfriend. Ah, jamani. Sasa kwamba mwaka wa Hamisa huu jamani, kwa sababu kwamba huko nyuma kunazidi kunawiri kila itwayo leo, kwa sababu kwamba aina lenzi aka lenzi mbinuko, aina ya, kwamba aina za lenzi aka lenzi mbinuko, kwa sababu kwamba sio renji mpaka kwamba sio renji tu mpaka wai watu watautoa kwa sababu ya Hamisa Mobetto. Kwamba bwana sio kutoa marenji tu, bali mpaka uhai kuna watu watatoa kwa sababu ya Hamisa Mobetto. Mzigo ambao amefungashia mwanadada huyu bwana si wa kitoto. Watu bwana wanakufa na mapenzi sana siku hizi. Mwanamke kama huyu bwana Hamisa Mobetto ukimweka ndani kumpiga mtu risasi ni swala la kawaida kwako. Unaona bwana, kwa hiyo ni hatari kweli kweli. Ndio maana sasa huyu hapa anasema kwamba sio range tu, sasa hivi watu watatuana mpaka uhai kwa sababu ya Hamisa Mobetto. Mwingine anasema kwamba kuna Hamisa alafu kuna kidemu chako cha nyongeza, kwamba kuna Hamisa alafu kuna kidemu chako cha nyongeza. Yeye akaja akasema kwamba na kama hizo range hamna, mtatoa nini jamani? Yeye akaja akasema kwamba na hilo lishape la Uturuki sasa waringa nini hapo? Mwingine akaja akasema kwamba vyombo vya wakuu hivyo. Anasema wadhani kuna mgogo tu wa kumiliki mizigo kama hiyo, inaendaga kwa oda. Anasema tafuteni ncheke. Anasema kwamba hiyo bado inazaliwa. Du, kwamba tafuteni ncheke. Ncheke hizo bado zinazaliwa. Ncheke ndo mademu kama hao labda. Kwamba bado anazaliwa. Mwingine akaja akasema isijekuwa na ya kwake ni kama ya Irene Uwoya. Usijekuta ni kipilipili kwa kwenda mbele. Anasema hawa mademu ni wazuri wazuri tu, hawa mademu, kwamba hawa mademu wazuri wazuri siwezi kuamini sana. Unakuta ni haya bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.